Bana, katika tamthilia ya Noma mambo yanazidi kupamba moto. Leo tunamuona Nawanda anaamua kumkunja yule aliyekuwa mpenzi wa Wendy wakiwa ofisini, na alifanya hivyo baada ya kuonyesha dharau, kwa sababu alifika ofisini baada ya Wendy kuwa amemfukuza kazi. Lakini huyu jamaa alikuwa anajua mchongo mzima kati ya Wendy pamoja na Nawanda. Kwa hiyo alikuwa anataka ili atunze siri, basi alitaka kitu kimoja kifanyike wakiwa hapo hapo ofisini, na akamwamuru Wendy amuite Nawanda ofisini. Na baada ya Nawanda kufika ofisini akamwambia anataka waende wakafanye mapenzi ofisini, huku Nawanda akiwa anashuhudia kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Kitu kile kilikuwa ni dharau sana kwa Nawanda, kwa hiyo aliamua kumkunja ili ampige, lakini kabla hajafanya chochote basi Tony naye akawa amefika akiwa amekuja na maua, kwa sababu aliona Wendy anabadilika na anarudi kuwa katika hali ya kawaida, yani anakuwa mke bora kama ambavyo Tony alikuwa akitarajia. Lakini baada ya kufika tunaona huyu jamaa akaanza kumwambia anataka amwambie kila kitu, lakini Tony ilibidi mfukuze pamoja na Wendy, wakaamua wamuondoe mahali pale ili asiendelee kuleta fujo. Lakini Tony alimwambia haya yote yanatokea kwa sababu yako, wewe ndio umesababisha haya yote yatokee. Lakini upande wa Nawanda yeye alisema mimi siwezi kukubali kuona kabisa mtu anamshikashika shemeji yangu mbele yangu, kwa hiyo ndio maana nikaamua ni ingilie kati katika swala hili ambalo lilikuwa linaendelea. Huku upande wa Chioma amefuatwa na Suzi, na Suzi alikuwa akilia sana baada ya kuwa wameachana moja kwa moja na Tony. Sasa baada ya kufika kwa Chioma, Chioma alimwambia usilie kwa sababu kwanza huyu ambaye unamlilia sio mume wako, ni mme wa mtu. Kwa hiyo wewe ulikuwa umejipeleka kama hawala, na mwisho wa siku haya ndio yaliyotokea, inabidi ukubaliane na matokeo na acha kabisa kumlilia mwanaume ambaye asingekuja kuwa mumeo kwa sababu tayari ana mke wake. Huku upande wa kaka yake Chioma, basi tunaona Chioma aliamua kumpeleka nyumbani kabisa huyu Suzi nyumbani kwao. Lakini baada ya kufika nyumbani kwao, kama tunavyojua kwamba kaka yake Chioma alikuwa akimpenda sana Suzi. Sasa leo Chioma anamfuata kaka yake na anamwambia kwamba yule uliyempenda amekuja sasa tena amejileta mwenyewe, sasa kazi ni kwako, hakikisha kila kitu kinaenda sawa kama ambavyo unataka iwe. Huku upande wa Said leo amembananisha mwana na kumwambia kwamba unajidai umetoka kwenu, lakini kwamba umetoka kuniloga ili nishindwe kufanya chochote kwa Chioma. Lakini baada ya mwana kuambiwa maneno yale, na yeye alimrudishia kitu kizito, kwa sababu mwana anajua siri nzima. Kwa hiyo akamwambia kwamba sio mimi, huenda ya kuwa wewe ulipotoka hapo ulipitia kwa mwanamke mwingine, na ulipopitia kwa huyo mwanamke mwingine basi ndo alifanya hivyo ili wewe ushindwe kufanya chochote na Chioma. Maneno yale Saidi alipoambiwa alimkumbuka yule mdada ambaye alilala naye na akajikuta anaishiwa maneno ya kujitetea.